Ninakushukuru Mungu mwaminifu, ninakushukuru Mungu mtakatifu. Wewe ni Baba mwema, haulinganishwi, haufananishwi, unaweza Bwana wa mabwana. Tunapokwenda kulitafakari neno lako, Roho wako Mtakatifu akafungua akili zetu na fahamu zetu, tukaelewe maandiko. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi ninaomba nikiamini. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Amen. Warumi sura hiyo ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 11 ndiko ambako tutaangalia, lakini tumesoma Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, na ujumbe unasema mabadiliko ya mtu anapookoka. Mabadiliko ya mtu anapookoka. Na ndio maana tumesoma andiko hili linalosema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kuwa kiumbe kipya maana yake kuna mabadiliko ambayo yametokea. Kwa hiyo yako mabadiliko mtu anapookoka. Ulipookoka kuna mabadiliko yalitokea. Nilipookoka kuna mabadiliko yalitokea, kwa sababu wokovu ni badiliko la kweli kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kupitia Yesu Kristo mtu anapookoka badiliko linatokea, na kutamkia ikiwa umeokoka pawe na badiliko katika jina la Yesu. Nasema pawe na badiliko katika jina la Yesu. Badiliko mtu anapookoka. Na ndio maana tuliposoma kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hapa tunazungumzia mabadiliko kwamba huyu mtu amekuwa kiumbe kipya. Kama kuna ya kale basi yamepita na yako mapya, kwa sababu mtu anapookoka ya kale yanapita. Aliyekuwa mwizi hawi mwizi tena, aliyekuwa muuaji hawi muuaji tena, aliyekuwa muongo hawi muongo tena. Badiliko mtu anapookoka ni la lazima. Ni vizuri ujue kwamba unapookoka liko badiliko linalofanyika, na badiliko hilo ni la msingi sana kwako na kwangu mimi, na badiliko hilo ni la kuokoa nafsi yako dhidi ya hasira ya Mungu wetu. Usipobadilika, hasira ya Mungu iko juu yako. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, lakini hiyo ni hasira kuhukumiwa, lakini aaminie anapata kuokoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tembea ukielewa kwamba badiliko mtu anapookoka ni jambo la muhimu sana. Liko badiliko. Kama hakuna badiliko, hakuna wokovu. Aliyekuwa Sauli akaitwa Paulo, badiliko lilitokea. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyekuwa Musa yule muuaji alipookoka, badiliko lilitokea. Jamani, haleluya. Aliyekuwa Zakayo yule mtoza ushuru alipookoka, badiliko lilitokea. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyekuwa Petro, aliyekuwa mvuvi wa samaki, alipookoka badiliko lilitokea, akawa mvuvi wa watu. Badiliko kwa mtu aliyeokoka ni jambo la muhimu. Kama utakuwa umeokoka halafu uko vile vile, hakuna badiliko, hakuna wokovu. Maana wokovu ni badiliko. Kama ulikuwa unakwenda kwa waganga, habari ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, hiyo habari inakwisha. Kama ulikuwa muongo, habari ya uongo inakwisha. Kama ulikuwa muhuni, habari ya uhuni inakwisha. Kama ulikuwa mpiganaji, mwizi, basi elewa hayo mambo yanakwisha. Anasema ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Na kutamkia mwanzo mpya katika wokovu wako katika jina la Yesu. Na kutamkia mwanzo mpya katika jina la Yesu katika wokovu wako.
Amen.
Unapookoka, Bwana anakusaidia kuiokoa nafsi yako na hasira yako. Kwa hiyo badiliko ni la muhimu. Usipobadilika, tusome Yeremia sura ile ya 5 mstari, Yeremia sura ile ya 51 mstari wa 45. Yeremia 51 mstari wa 45. Nitasoma Yeremia 51 mstari wa 45. Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana, kila mmoja wenu. Kwa hiyo kuna kujiokoa na hasira ya Bwana, na ili ujiokoe, toka katikati yao. Maana yake lazima uwe na badiliko, lazima utoke kwenye mahali ambako kulikuwa umepazoea yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya hapo mwanzo, maana yake sasa usiyafanye kwa kuwa umeokoka. Mwokozi Yesu na apewe sifa. Jamani, haleluya. Tutakwenda kuangalia mambo kadhaa, mabadiliko ya mtu anapookoka. Badiliko la kwanza, anasulubiwa pamoja na Kristo, asitumikie dhambi tena. Hilo ni badiliko. Maana yake unasulubiwa pamoja na Kristo ili usitumikie dhambi tena. Unapookoka, elewa kwamba umesulubiwa pamoja na Kristo ili usitumikie dhambi tena tena. Ukisoma maandiko yanakupa jambo hili. Ukisoma kitabu hicho cha Warumi sura ile ya 6 mstari wa 6 utaona anasema usitumikie dhambi tena. Maana yake ni badiliko. Ni ajabu siku za leo watu wanasema nimeokoka, lakini bado anatumikia dhambi. Usiwe mtumwa wa dhambi. Kama ulikuwa muongo, usiwe muongo tena. Nini? Badiliko linatokea. Kama anasema usitumikie dhambi tena, tafsiri yake ni kwamba ujiepushe na mambo hayo na utakuwa salama katika jina la Yesu. Nasema na utakuwa salama katika jina la Yesu. Kwa hiyo maana yake elewa kwamba unateseka kwa ajili ya Kristo Yesu, unateseka. Kila anayeokoka anateseka, anateseka. Kuna vitu ambavyo vilikuwa umevizoea, lakini kwa badiliko ambalo limetokea, mateso ni haki yako. Wewe ni askari wa Kristo Yesu. Elewa, mateso yanapokupata maana yake unashiriki kule kusulubiwa pamoja na Kristo Yesu ili uendelee kuwa salama katika Kristo Yesu. Elewa, badiliko kwa mtu anapookoka ni jambo la muhimu. Siku za leo watu hawataki mateso, anataka tu aendelee kupata raha. Mateso yapo kwa sababu umekubali kubeba msalaba wako na kumfuata Kristo ili kuiokoa nafsi yako. Umekubali kupitia kwenye mapito magumu. Hebu tuangalie kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya 2 mstari wa 3. Ningepata msomaji lingekuwa ni jambo jema sana. Aliyepata na asome. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3. Karibu aliyepata asome. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3. Nitasoma. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Askari mwema wa Kristo Yesu anakubali kushiriki taabu. Taabu katika uso wa nchi ni mabadiliko, kwa maana ya kwamba inawezekana wakati huko duniani taabu haukuzipata. Mambo yalikuwa yanakwenda kwa sababu unatoa rushwa, mambo yalikuwa yanakwenda kwa sababu unaongea uongo, mambo yalikuwa yanakwenda kwa sababu unafanya dhambi za aina mbalimbali, lakini sasa unashiriki taabu kwa sababu wewe umemkubali Yesu. Mwokozi Yesu atusaidie kuelewa.
Amina.
Jamani, haleluya. Badiliko, mtu anapookoka utapitia mateso. Sasa watu wengi wanaacha wokovu, anasema nimeokoka, lakini anapopitia mateso anaona naiacha njia hii. Badiliko mojawapo, unapookoka kuna mateso. Haleluya jamani, haleluya.
Amen.
Yako mapito. Inawezekana mwili ulizoea kufanya uzinzi, ulizoea kufanya uasherati, unapojizuia hayo ni mateso.
Hauibi tena. Kule kujizuia huko ni kujisulubisha au ni kukubali kusulubiwa pamoja na Kristo. Wamchao Bwana na waseme amen.
Amen.
Unapookoka, elewa utapitia mahali pa mateso. Kwa nini? Kwa sababu ya wokovu, ni badiliko. Shetani alikuruhusu vyote, shetani alikupa vyote, lakini alikuwa anaitaka nafsi yako aipoteze milele. Bwana anakutunza salama kwa namna yake ya miujiza. Usikumbuke tena nyama za kule Misri.
Amen.
Wana wa Israeli wanaokolewa, wanatolewa kwenye nchi ya mateso, wanatolewa utumwani, wanapata wokovu. Halafu wanafika jangwani, wanaona ni mateso, wanakumbuka huku mbona hatupati nyama, huku mbona hatupati vitunguu saumu, huku mbona hatupati matikiti, huku mbona hiki na kile. Nini? Mateso. Inawezekana una mateso ya mahitaji yako, lakini usimwache Bwana. Nasema usikumbuke Misri. Haleluya. Watu wanadhani ukiokoka hautapitia mateso. Ngoja nikwambie. Jambo la kwanza, unapookoka unapitia. Kuna watu walifukuzwa nyumbani mwao, kuna watu walitendewa hili na lile. Kwa nini? Kwa sababu wameokoka. Badiliko mtu anapookoka ni kwanza anakutana na mateso. Uwe tayari kukabiliana na mateso. Nasema uwe tayari kukabiliana na mateso. Nasema uwe tayari kukabiliana na mateso. Unajua tunapenda injili laini laini. Ha? Hii ni injili ambayo ikusaidie kuelewa. Unapopitia magumu usimwache Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Usimwache Yesu. Hii njia, na ndio maana Yesu anasema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, kisha anifuate. Haleluya. Ukitaka kumfuata Yesu, ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba wako. Halafu hayo ni mateso, watu wa Mungu. Bwana akusaidie kubeba na kuhimili mateso yako na fadhaa zako na kumfuata Yesu. Anasema kuna mambo yanatuhuzunisha, kuna mambo yanatufadhaisha, lakini tumtwike yeye fadhaa zetu. Haleluya. Ukisoma Zaburi, naomba moja asome Zaburi sura ile ya 34 mstari wa 19. Zaburi 34 mstari wa 19. Utaona ni kwa namna gani mtu aliyeokoka liko badiliko, na badiliko analokutana nalo ni haya ambayo tunasema mateso. Unapookoka unahesabiwa haki, unakuwa wewe ni mtu mwenye haki mbele za Mungu. Karibu msomaji. Zaburi 34 mstari wa 19.
Nitasoma Zaburi 34 mstari wa 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Amen. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Nini? Kwa nini hasemi mateso ya mtu ambaye asiye na haki, aliyemdhuluma? Mateso ya mwenye haki. Tumehesabiwa haki kwa neema ya kupokea Yesu. Tumehesabiwa haki, lakini Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini pamoja na kuwa mengi, Bwana atakuponya nayo yote. Halitasalia hata moja, atakuponya nayo yote. Kama ni magonjwa atayaondoa yote. Kama unateswa na uchumi mduni, Bwana atakuponya nao. Kama unateseka na magonjwa, Bwana atakuponya. Kama umekataliwa, Bwana atakuponya. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anakuponya nayo yote. Usiogope. Bwana wa mabwana anakuwazia yaliyo mema. Nasema Bwana wa mabwana anakuwazia yaliyo mema. Jambo la pili, mambo au mabadiliko ya mtu anapookoka. Jambo la pili, anaifia dhambi. Anaifia dhambi. Anaifia dhambi. Ukisoma Warumi sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema aliifia dhambi mara moja tu. Kwa hiyo badiliko ambalo linatokea mtu anapookoka, maana yake unaifia dhambi. Maana yake unakuwa tena umetengwa na dhambi milele.
Maana yake kuifia dhambi mara moja tu alipokufanya Yesu Kristo, tafsiri yake tunatengwa mbali na dhambi. Na kutamkia kwa jina la Yesu, utengwe mbali na dhambi. Badiliko la kweli, utengwe mbali na uongo. Badiliko la kweli, utengwe mbali na fitina, utengwe mbali na chuki, maana hilo ni badiliko la kweli. Mwokozi Yesu na apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tunatengwa mbali na dhambi. Ukisoma Isaya 43, Isaya 43 mstari wa 25, naomba nisome Isaya 43 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Kwa hiyo unaifia dhambi kwa maana ya kwamba Mungu anafuta makosa yako, halafu hata yakumbuka tena. Sasa usiyaamshe tena, usiyarejeshe tena. Hakikisha unasimama mbele za Bwana ukielewa huyu Mungu amekusamehe dhambi zako zote. Yaani umesaulika kwa habari ya dhambi, umekufa kwa habari ya dhambi, umetengwa mbali na dhambi, na usitende dhambi tena kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Usitende dhambi kwa sababu umetengwa na dhambi, umeifia dhambi. Mwokozi Yesu na apewe sifa. Jambo la tatu, unazikwa pamoja na Kristo. Unazikwa pamoja na Kristo. Maana yake umekufa pamoja na Kristo, sasa unazikwa. Badiliko ambalo linatokea ni kwamba unazikwa pamoja na Kristo. Mahali pengine Biblia inasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Kwa nini? Mimi nimezikwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo siishi tena mimi. Sio tu nimeifia, lakini pia ninapoishi, badiliko ambalo ninaliona ni kwamba mimi sio ninayeishi, anayeishi ni Kristo ndani yangu. Unazikwa pamoja na Kristo, sio wewe unayeishi tena. Kama umeokoka, badiliko linalokuwepo, unaambatana na Kristo, unafuatana na Kristo, na Kristo Yesu anakusaidia. Jina la Bwana na libarikiwe. Mwokozi Yesu apewe sifa.
Amina.
Unazikwa pamoja na Kristo, unazikwa. Ukisoma Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, neno la Mungu linasemaje? Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo umezikwa pamoja na Kristo. Hivyo elewa kwamba umesulubiwa pamoja na Kristo, lakini Yesu amekufanya uwe hai katika yeye. Umezikwa pamoja na Kristo. Mwokozi Yesu atusaidie kuelewa. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ni ajabu kusema umezikwa halafu tunakuona ukiyafanya ya giza. Yale ambayo yalipaswa yao yamezikwa hayapaswi kuonekana tena kwako, maana yamezikwa pamoja na Kristo. Jina la Bwana na libarikiwe. Mwokozi Yesu apewe sifa. Amina. Lakini hauishi kuzikwa. Biblia inasema tunafufuliwa pamoja na Kristo. Tunafufuliwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo jambo la nne ni kwamba unafufuliwa. Mabadiliko ya mtu anapookoka, tunafufuliwa pamoja na Kristo. Pamoja na Kristo tunafufuliwa. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa uko ufufuo. Unapomkubali Kristo, elewa unaacha mambo haya. Unapokuwa na Kristo, fikra zako, namna yako Kwa sababu umekuwa kiumbe kipya, namna yako inakuwa ni katika Mungu. Mwokozi Yesu apewe sifa. Tusome Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi mkiwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa hiyo, kwa sababu tumefufuliwa pamoja na Kristo, fikra zetu, mawazo yetu, tunakuwa tunafikiria yale yaliyo juu. Juu Kristo alipo, juu Mungu wetu alipo, na yeye Bwana anatusaidia kuwa hai kwa ajili ya Kristo. Yaani kufufuliwa pamoja na Kristo, elewa uhai ulionao ni kwa ajili ya Kristo. Kwa ajili ya Kristo ndio maana uko hai. Kwa ajili ya Kristo ndio maana unaishi. Mahali fulani Paulo anasema, sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Haishi hivyo, anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa hiyo uko hai kwa ajili ya Kristo. Badiliko ambalo linatokea kama unaishi, kama unatembea, hakikisha yale unayofanya yote unayafanya kwa ajili ya Kristo. Hilo ni badiliko. Zamani inawezekana ulikuwa unafanya kwa ajili yako. Mtu anafanya ufisadi sio kwa ajili ya Kristo, kwa ajili yake. Lakini Mungu akupe neema hii kwamba uelewe kile ambacho unakifanya unakifanya kuwa hai kwa ajili ya Kristo. Uhai wako, namna yako ya kutembea ni kutembea ukimwangalia huyu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo yatafuteni, yatafakarini yaliyo juu, Kristo alipo, huko tutamuona Bwana. Mwokozi Yesu na apewe sifa. Amina. Jambo la tano, unaanza kuenenda kwa upya wa uzima. Unaanza kuenenda kwa upya wa uzima. Upya wa uzima. Unaanza kuenenda kwa upya wa uzima. Kwa hiyo badiliko ambalo linakuwepo, kama ulikuwa na tabia za giza, sasa unaanza kuenenda kwa upya wa uzima. Namna yako ya kutembea, namna yako ya kusema, unaanza kuenenda kwa upya wa uzima. Unaishi kwa kumfanania Kristo. Wewe unaishi kwa kumfanania nani? Anza kuenenda kwa upya wa uzima. Maana yake kuishi kwako kumfananie Kristo. Jihoji, jifikirie, jiulize, ninavyoishi ninamfanania Kristo katika upya wa uzima, au ninaishi kwa namna yangu? Nikukumbushe, ishi ukimfanania Kristo na utakuwa salama katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda katika upya wa uzima. Yeye Bwana anaweza yote. Yeye Bwana ana nguvu zote. Yeye Bwana anatosha. Hakuna kama yeye. Nikwambie ndugu yangu, ishi katika upya wa uzima, kwa sababu badiliko la mtu aliyeokoka ni lazima uishi katika upya. Haleluya!
Amen.
Yaani lazima kuwepo na kitu ambacho ni cha tofauti. Hasira zako, maneno yako yamfananie Kristo. Lazima ukae katika upya. Badiliko hilo ni la msingi. Kama wanakuona ni yule yule, elewa bado wokovu wako haujakamilika. Wokovu unaambatana na mabadiliko. Bila badiliko hakuna wokovu. Mungu akusaidie kuelewa kwamba wokovu ni mabadiliko.
Amen.
Nilikuwa nina harufu ya dhambi, lakini harufu ya dhambi haipo tena. Ninatembea katika upya wa uzima. Matendo yangu, namna yangu, ninamfanania Yesu Mwokozi.
Amen.
Wewe unamfanania nani? Enenda katika upya wa uzima. Ndugu zangu, maisha tunayoishi ni maisha ya muda mfupi, lakini tunaandaa maisha ya milele. Enenda katika upya wa uzima. Ishi kwa kumfanania Kristo. Kuna watu, kuna vitu wanatafuta. Badiliko ambalo unapaswa utafute ni badiliko la kumfanania Kristo. Soma neno la Mungu hili. Hili neno la Mungu litakuongoza kama ambavyo Yesu alikuwa, nawe pia inakupasa uwe, maana Yesu Kristo ndiyo kipimo cha wokovu wetu. Jamani, haleluya!
Yesu Kristo, neno lake ndio kipimo cha wokovu wetu. Yaani hakuna pa kupimia kwingine isipokuwa ni Yesu Kristo kupitia neno lake. Hicho ndio kipimio cha kwamba sisi tumeokoka. Mfananie Kristo, enenda katika upya wa uzima. Sema yako, tembea yako, kutenda kwako, kuwaza kwako. Na ndio maana anasema yafikirini yaliyo juu. Ukiyafikiri yaliyo juu, hebu jiulize kila mara, nitakapoondoka juu ya uso wa nchi, je, nitakwenda mbinguni? Ninapoishi duniani, je, ninayafanya mapenzi ya Mungu? Yafikirini yaliyo juu. Haleluya!
Amen.
Duniani tunapita, ni wasafiri na wenyeji wetu ni mbinguni. Yafikirini yaliyo juu, yatafakarini yaliyo juu. Mungu aliko, Kristo aliko. Enenda katika upya wa uzima. Zamani ulikuwa unafikiria yaliyoko hapa duniani, yaliyoko hapa duniani, lakini sasa fikiria yaliyoko mbinguni, ni ya thamani, maana ni ya milele. Mwokozi Yesu na atusaidie kuelewa, wana wa Mungu.
Amen.
Jambo la sita, anatuweka huru mbali na dhambi. Anatuweka huru mbali na dhambi. Anatuweka huru mbali na dhambi. Kwa hiyo elewa, kama kuna dhambi bado imekushikilia, hauko huru, bado badiliko hujalipata. Kama unajua kuna dhambi bado inanitesa, mchungaji unaongea, lakini kuna dhambi bado ninaifanya, ni siri. Kuna dhambi bado, kuna dhambi, kuna dhambi bado, wokovu wako haujakamilika. Tuko huru mbali na dhambi. Wamchao Bwana na waseme amen.
Amen.
Tuko huru mbali na dhambi. Yaani ninaweza nikatembea niko huru, lakini dhambi hainishiki. Kuwa huru maana yake unaweza ukafanya yote, haukamatwi mahali. Kuna Wakristo wengine wamekamatwa na ulevi. Kuna Wakristo wengine wamekamatwa na uongo, hawako huru mbali na uongo, wamekamatwa na uongo. Badiliko la kwamba umeokoka, uko huru mbali na kila aina ya dhambi. Badiliko mtu anapookoka ni kuwa huru mbali na dhambi. Ukisoma Warumi sura ile ya 6 mstari wa 20. Warumi sura ya 6 mstari wa 20. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa ni watumwa wa dhambi, sasa tuko huru mbali. Kwa hiyo kama ulikuwa mtumwa wa dhambi, ulikuwa uko mbali na haki, lakini sasa tuko huru mbali na dhambi. Maana yake sisi tuko karibu na haki. Mungu wa mbinguni akusaidie kuweza kuelewa kwamba umewekwa huru mbali na dhambi. Sema nimewekwa huru mbali na dhambi.
Nimewekwa huru mbali na dhambi.
Sema nimewekwa huru mbali na dhambi.
Nimewekwa huru mbali na dhambi.
Kwa ni vizuri kuwa na amani, kuwa na furaha, kuwa na nini mbali na dhambi. Unajua kuna wengine wanapata furaha, wanapata kustarehe, wanapata yale ya dunia hii mbali na haki ya Mungu. Tumewekwa huru mbali na dhambi. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe kuelewa jambo hili la msingi kwamba tumewekwa huru mbali na dhambi. Mtu wa Mungu, badiliko la kweli, dhambi isikukaribie. Mahali pengine Biblia inasema dhambi isitajwe kwenu, uzinzi usitajwe kwenu, uongo usitajwe kwenu, uchawi usitajwe kwenu. Tuko huru mbali na dhambi. Yale unayoyafanya unaelewa, mimi nimeokoka au nipo tu kanisani. Yesu haji kuchukua wale ambao wako tu kanisani. Yesu anakuja kuchukua wale ambao wameokoka. Mungu akusaidie, simama vyema kwenye wokovu.
Amen.
Mungu akusaidie, simama vyema kwenye wokovu.
Amen.
Maana liko badiliko la kweli. Mtu anapookoka unakuwa huru mbali na dhambi. Yaani hata ikusogelee dhambi, lakini wewe utaishinda, utakuwa uko huru kukimbia. Kuna mtu mwingine akisogezewa dhambi karibu anaifanya. Mungu wa mbinguni akusaidie. Unapookoka unakuwa huru mbali na dhambi, haujafungwa, sio mtumwa tena wa dhambi. Yesu ametusaidia badiliko alilolifanya, ametutoa sio watumwa tena wa dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo kama tuko mbali na dhambi, maana yake tuko kwenye karama ya Mungu ambayo pia tutapata uzima wa milele. Mwokozi Yesu akusaidie kuelewa, ndugu yangu. Jamani, Bwana tusaidie sana. Maisha tunayoyaishi ni maisha ambayo badiliko lako la wokovu lazima lionekane. Lisipoonekana hauwezi ukawa salama. Jambo la saba na la mwisho, tunakuwa hai kwa Mungu. Tunakuwa hai kwa Mungu. Badiliko ya mtu anapookoka, tunakuwa hai kwa Mungu. Tumekufa kwa habari ya dhambi, lakini tunakuwa hai kwa Mungu. Nini maana yake? Tunakuwa na Roho Mtakatifu. Kuwa hai kwa Mungu maana yake tunakuwa na Roho Mtakatifu. Zile roho ovu zinakuwa hazimo ndani yetu, tumekufa. Roho za mizimu zimekufa, roho za mapepo na majini zimekufa, roho zote ovu zimekufa. Tu hai katika Mungu, maana yake tunaye Roho Mtakatifu. Badiliko ambalo tunakuwa nalo, hatuongozwi tena na mambo yale ya zamani. Kama ulikuwa na mambo ya zamani ya giza, unaongozwa na mizimu, unaongozwa na matambiko, unaongozwa na uchawi, unaongozwa na ilizi, sasa hivi tunaongozwa na Roho wa Mungu. Ni badiliko la mtu anapookoka. Wewe uko hai, nini kinachokuongoza? Kama kweli umeokoka, ni nini kinachoendesha maisha yako? Je, ni tamaa? Kama ni tamaa, maana yake dhambi bado haijafa ndani yako. Je, ni uongo? Mungu akusaidie usimame kwenye nafasi yako. Badiliko la mtu aliyeokoka, hakikisha umekufa kwa habari ya dhambi. Hakikisha umefufuliwa pamoja na Kristo. Hakikisha unaishi pamoja na Kristo. Hakikisha unatembea katika njia hiyo. Badiliko hilo ni la muhimu. Yesu aliyekufa msalabani alikuwa anatengeneza jambo la muhimu na la maana sana katika maisha yetu. Mwokozi Yesu akusaidie kuelewa.
Amen.
Kama mambo haya yametokea kwako, unalo badiliko. Kama mambo haya yametokea kwako, umekufa kwa habari ya dhambi, elewa kwamba unalo badiliko. Lakini kama unaona unaenenda kama zamani, utu wako wa kale una nguvu, hauko huru mbali na dhambi. Nilikuwa nasikia ushuhuda ambao ulinishtua, ambao ulinishughulisha siku ya jana. Kuna mtu akawa ananiambia, yule unayemfahamu yule mliokuwa naye kanisani alikuwa anakunywa pombe na kwaya anaibisha, alikuwa anafanya hiki na kile, alikuwa anavuta bangi. Ni mwanamke msichana, anavuta bangi, anavuta shisha, anafanya nini, uovu wa kila namna anafanya, lakini bado yuko kanisani. Yule msichana nilisikia habari zake, niliabudu naye, lakini alikuwa hajaokoka. Na yeye mwenyewe akawa anasema, kwa kweli nilikuwa sijaokoka, lakini kuanzia mahali fulani hapo ndipo nilipoamua kuokoka. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa kanisani lakini hawajaokoka. Fanya wokovu leo. Nasema fanya wokovu leo.
Amen.
Nasikitika kwamba yule binti kama Yesu angekuja kabla hajatengeneza, inawezekana asingekwenda mbinguni.
Na wako ambao walikuwa ni kampani yake. Yaani wakati naendelea kutafakari ujumbe huu, halafu napewa mambo hayo, nikaona Mungu ananipa mfano wa kuja kulisaidia kanisa. Kuna watu wanajifanya wajanja ndani ya kanisa, badiliko la kuokoka halipo, ila wanafata desturi zote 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 za kanisa, wanafata, wanadhani wako salama. Mtu akiokoka, badiliko ni la muhimu. Namkumbuka mtu mmoja alikuwa yuko karibu sana na familia yetu, lakini alikuwa anaishi maisha machafu, akijificha kanisani kana kwamba ameokoka, lakini kifo kilimpata ghafla, akaondoka juu ya uso wa nchi. Yale aliyoyaishi hayakumsaidia, kwa sababu mtu akiokoka lazima afe kwa habari ya dhambi. Tengeneza maisha yako leo. Unayo nafasi maadamu uhai. Kama hujapata hili badiliko, mwambie Yesu, nisaidie, niokoe. Sijaokoka bado, mimi ninakuja tu kanisani. Mungu akusaidie. Mabadiliko mtu anapookoka ni ya muhimu. Mambo haya kama unayo, wokovu unao. Kama hauna, bado unamhitaji Yesu akupe wokovu. Mungu wa mbinguni akusaidie sana.
Amina.
Mungu wa mbinguni akusaidie sana.
Amen.
Badiliko likaonekane katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili pia.
Amen.
Mungu akusaidie sana. Simama kwa miguu yako.